Ugonjwa wa ndui ni mojawapo ya ugonjwa ambao unaua vifaranga wengi na hata kuku wakubwa, lakini pia unadhoofisha afya ya kuku wanaotaga pamoja na kusababisha ukuaji uliodumaa kwa vifaranga. Lakini dalili kuu za ugonjwa huu wa ndui ilikuwa na vidonda vyenye utando wa kahawia au papo kwenye sehemu zinazoonekana kama kishungi, usoni na chini ya mdomo. Lakini pia kuku wanakosa hamu ya kula, wanapungua uzito kwa kasi na hatimaye kufa. Kasi ya vifo inakuwa ni kubwa kwa vifaranga kwa sababu kinga yao inakuwa chini, lakini pia ugonjwa huu una kawaida ya kushusha kinga kwa kuku kwa asilimia kubwa, na ugonjwa huu wa ndui unasababishwa na virusi ambao wanashambulia kuku na hatimaye kufa. Lakini leo nitakupa mbinu za aina mbili jinsi ya kutibu ugonjwa wa ndui. Njia ya kwanza utatumia samli mbichi, lakini pia njia ya pili utatumia limau au ndimu pamoja na aloe vera. Katika njia ya kwanza unatakiwa kuandaa samli mbichi, na namna utakavyoitengeneza, tumia samli mbichi na wachanganyie vifaranga kwenye unga wale waliougua, na unaweza ukachukua ugali ukachovya samli ili umlishe, na kisha unamsafisha kwa maji ya uvuguvugu na chumvi sehemu za vidonda. Vidonda unatakiwa uvisafishe kwa maji ya uvuguvugu. Lakini pia kama kuku wako ameugua, unapaswa kusafisha kwa maji ya uvuguvugu na chumvi, na baada ya kukwangua vidonda hivyo unampaka hiyo samli. Kwa hiyo kuna njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni kutumia samli kwenye chakula, na ya pili kama nilivyosema unasafisha vidonda na kisha unampaka. Lakini tiba ya pili ya ndui, unatakiwa uandae limao au ndimu pamoja na aloe vera. Jinsi ya kutibu, fuata maelekezo yafuatayo. Unatakiwa kukata limao vipande viwili, kisha chukua kipande kimoja cha limao na uanze kumsugua sana mpaka uone damu inatoka kwenye maeneo yote ya vipele, na hakikisha maeneo yote ya vipele umesugua kwa kutumia hiyo limao. Baada ya hapo unachukua aloe vera unaikata na kutoa utomvu ambao utampaka huyo kuku uliyemsugua kwa limao. Utafanya hilo zoezi kwa muda mpaka uone amepona madonda yake. Fanya hili zoezi wakati wa jua ili kuku wako asipate baridi, kwani ukimaliza kumsugua unamweka nje ili apigwe na jua na kuepuka baridi hiyo. Lakini wakati zoezi hili linaendelea, unatakiwa wapatie OTC pamoja na vitamini ili kuwapatia kinga zaidi dhidi ya magonjwa nyemelezi. Baada ya kufanya hilo zoezi, kuku wako watakuwa wamepona kabisa tatizo la ndui na utaokoa vifaranga wako dhidi ya ndui. Na zingatia, unaweza kutumia njia mojawapo kati ya hizi mbili, zote zinafanya kazi.